Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa Sharkhan Online TV. Ni mimi Chief Executive Officer from Sharkhan Online TV, kwa maana Sharkhan Said Bey. Tupo katika mji wa Kilwa Masoko na leo tumetoka katika hadhara ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo hadhara ilikuwa live kupitia Sharkhan Online TV na watazamaji mmekuwa mashuhuda. Na sasa hivi tupo na mama ambaye tumekuwa maalum kwa ajili ya hiyo hadhara ya kumpokea mama yetu ambayo alikuwa hija kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Naam, mama yangu, swali la kwanza ambalo nataka kujua au tukuulize kuhusiana na hali ilivyokawa kwa mara ya kwanza unafika katika mji wa Maka na unaihudhuria ile ibada ya Maka, vile kuna Arafa, si unakwenda wapi? Yaani hali wewe binafsi ulikuwa unajisikiaje kwa wakati ule?
Alhamdulillahi rabbil alamin, nilikuwa najisikia furaha sana.
Ndio.
Maka kuna joto jingi sana, lakini alhamdulillah misikitini kama mahotelini tunaopikia kuna maisi, huoni chochote, ukitoka nje ndo unaiona ile hali, lakini hata huko msikitini mafeni yanafanya kazi alhamdulillah, maisi yanafanya kazi alhamdulillah rabbil alamin, unajikuta huko
Mashaallah. Na jambo la pili ambalo nataka kujua, ulivyofika tu tumekupokea kwa salatu ala nabii, kwa maana tumesoma maulid, tumemsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ule ufikaji wako, na sisi tumekupokea katika njia hiyo. Tunataka kujua sisi tumemsifu Mtume kwa kupokea wewe. Je, swala hili la maulidi ulivyokwenda katika viwanja vya Maka ulilishuhudia? Ongea kwa kumwogopa Allah, haki kwa kumwogopa Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Katika taasisi zetu sisi tuliofikia katika mahema yetu, alhamdulillahi rabbil alamin, maulidi yalisomwa kwa msifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Mashaallah. Jambo la tatu, umetoa shaka kwenye swala la maulidi. Jambo la tatu muhimu, unawataka nini ama unawashauri nini wale ambao wana uwezo wa kwenda hija lakini mpaka kwa dakika hii tunazungumza hawajawa na hiyo fikra? Wewe kama mama, nini unaweza kuwashauri wale watu ambao hawajapata fikra hiyo?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi nawashauri kwanza kuitia nia ndani ya moyo.
Naam, mashaallah.
Mwenyezi Mungu anafanya wepesi, na alhamdulillah ukienda huko unatamani tena uende, kwa sababu huko mashallah ibada ziko kwa wingi alhamdulillah, huko kuzuri mashallah.
Mashaallah.
Na taasisi yetu alhamdulillah rabbil alamin tunaishukuru kwa uongozi wao. Tumetembelea maziara alhamdulillah, hizo ibada tunapelekwa alhamdulillah, malaji yako vizuri alhamdulillah. Lakini wanasema mwisho wa hija ndio mwanzo wa hija.
Mashaallah.
Taasisi yetu Haji Trust inakubali kupokea hata kidogo kidogo mpaka muda utakapofika. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mashallah, tumeona msongamano wa watu ni wingi sana, wanatamani kukuona zaidi. Sisi tunashukuru kupata hii fursa, lakini mwisho kabisa tunakuomba utuombee dua kwa siri kuhusiana na media yetu pendwa hii ya Sharkhan Online TV. Tia nia zako kwa peke yako utakavyokuwa, tunakusudia kufanya mambo makubwa na sana dini. Sisi ni matalibu kutoka pale markazi ya Ihya Kilwa Masoko, kwa ni vijana wa Sheikh Ridwan bin Bashir Al-Qawisa. Tunaomba dua sana utujalie kwa makusudio ya nia zako tuweze kufika malengo ambayo sisi tunakusudia. Watazamaji wa Sharkhan Online TV, tulikuwa na mama yetu huyu akitueleza masala mazima yalikuwa hija. Moja katika mambo ambayo nimependa, maulidi ilisomwa katika viwanja vya Maka. Wabillahi tawfiq wa hadha salam wala afa minkum.